Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na taghyirul ahwal, dua ambazo bila shaka kwa mujibu wa dua hizo namna ambavyo zilivyo ni kwa ajili ya kubadilisha hali za watu, kwa maana min furqati au min alfarqati ila almujtamaa, kutoka katika sala la watu kuwa wanafarikiana, wanagombana sana na kuwasababisha kuwa ni watu wanaoelewana sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika taghyiru lahwal, kubadilisha hali za watu kutoka kuwa ni watu ambao wanaofeli sana katika shughuli zao na kwenda kuwa ni watu wanaofaulu sana katika shughuli zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika taghyiru lahwal, kubadilisha hali za watu kutoka kuwa watu wenye hali duni ya maradhi yaliyowasibu na yakawaharibia afya zao kwenda kuwa ni watu ambao wenye hali nzuri ya nguvu na wenye siha na afya tele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika taghyiru lahwal, kwa maana kubadilisha hali za watu kutoka katika hali ya ufukara na umasikini wa hali ya juu na kwenda katika hali ya utajiri na riziki iliyokuwa nyingi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dua rasmi inayoitwa taghyiru lahwal, kubadilisha hali za watu, na hii ni private, ni kwa ajili yako wewe ndugu yangu ambaye umefuatilia sana darsa zetu tukitoa ilmu na maalumati mbalimbali ya kwamba ufanye mwenyewe katika taratibu nyingi ambazo tumezielekeza. Lakini wakatokea baadhi ya watu wakatushauri wakasema, naam, tunafanya wenyewe, lakini pia tungependa kama na mwalimu au walimu nanyi mngetufanyia katika hali za aina kadha, na sisi tukalipokea hili tukalikubali, na insha Allah biidhnillah tukaamua kuingia fronti rasmi kabisa kwa ajili ya kulifanya kwa mtu mmoja mmoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunatafiti jambo lako kimaarifa, tunataka kulifahamu jambo lako kimaarifa, unatueleza matatizo yako, kisha baada ya hapo tunayaingiza katika hisabu za kimaarifa, alafu tunakufanyia kwa mujibu wa maarifa yanavyotaka. Basi na tunaamini kwa uwezo wake Allah, wewe ambaye una maradhi unataka pabadilike kutoka katika hali ngumu ya maradhi na kwenda katika hali bora ya afya na siha, bila shaka itakuwa hivyo biidhnillah. Wewe ambaye una hali ngumu ya uchumi unataka utoke katika hali ngumu ya uchumi na kwenda katika hali bora ya kiuchumi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo itakavyokuwa maadamu yatafanywa mambo kimaarifa na kiujuzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukahitaji uwepo wa watu 35 ndio ambao tulisema tunaweza kusimamia majambo yao na kuyafanya majambo yao vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, watu 35 wamekwisha kamilika.
Na bado tuna orodha ya watu wengi wakitupigia simu, tena wengine wakilia kabisa na wakisema, nasi pia, nami pia nataraji na ninapenda na mimi ningekuwa katika orodha ya hao watu 35. Tunawaambia milango tayari imefunga, lakini kutokana na namna walivyotuhimiza sana, basi tunachukua tena watu wengine 35, na mpaka hivi nasema tunachukua tena watu wengine 35. Tayari kuna watu 7 katika wale walikuwa wakitulilia machozi tayari wameshajichukulia nafasi zao katika 35 hawa wa pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na wewe kama unataka kuwa katika orodha ya watu wa 35 katika pati ya pili, bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala Allah atajalia kila la kheri. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona, tukupe utaratibu, utekeleze utaratibu huo haraka kabla wenzako hawajavamia na wakamaliza hisabu hiyo ya pili, ambayo bila shaka itakuwa ndio hisabu ya mwisho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wapo ndugu zangu katika ardhi ya Marekani, wao wametekeleza na wamekamilisha zile shuruti ambazo zilizokuwa zinatakiwa kwa haraka. Lakini wapo ndugu zangu katika ardhi ya Kenya, na wao wametekeleza hili kwa haraka. Lakini wapo ndugu zangu katika ardhi ya Morogoro, mama zangu hawa wamelitekeleza hili kwa haraka. Lakini kadhalika wapo mama zangu katika ardhi ya Tegeta hapo wamelitekeleza hili kwa haraka kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kina dada Isabela katika ardhi ya Ufaransa, lakini kadhalika na baadhi ya ndugu zangu katika ardhi ya Sweden pia wamelitekeleza hili kwa haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tumeliweka katika target maalum. Mathalan, nitaeleza kwa uchache kwa ndugu yangu mmoja ambaye namna tulivyofanya kazi yake ya kutafiti ni aya gani iliyo ndani ya Qur'an kwa ajili yake yeye, hatulitaji jina lake, kwa ajili yake yeye imekuwa ni aya ambayo inakwenda kufungua vifungo vilivyofungwa katika biashara zake. Yani ni mtu mfanya biashara, ilikuwa biashara zake zinakwenda vizuri, lakini kwa sasa biashara zake zimeharibika, zimevurugika. Sasa kwake yeye ni hisabu gani na aya gani ambayo inatuambia sisi tunaotaka kumfanyia jambo lake lifunguke, biashara zake ziwe nzuri, mambo yake yawe salama, wale ndugu zake wanaompiga vita na waliomrudisha nyuma biidhnillah subhanahu wa ta'ala, basi wabadilike na wawe ni sehemu ya msaada na kumsogeza mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunaye ndugu yetu ambaye yeye ni mfanyabiashara na ni mama yetu katika ardhi ya Tegeta, jina lake hatulitaji, tunalistiri sisi wenyewe. Basi na hivi ndivyo ujue katika kazi ambayo tumeifanya, kujua ni aya gani, kujua ni sura gani, kujua ni taratibu gani, ni njia gani ambazo zikifanyika njia hizo, basi wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala yako yanakwenda kuwa vile unavyotamani na vile unavyotaraji biidhnillah. Hawa wamechukua hatua rasmi ya haraka kujiunga katika watu 35. Sasa matunda yanakwenda kupatikana kwao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika tafiti tulizozifanya, lakini kadhalika na taratibu za kimaarifa na ilmu tulizozifanya, tumebaini kwa mama yetu huyu aliye katika ardhi ya Tegeta biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili biashara zake zinawiri, biashara zake ziwe na nuru, ili biashara zake ziwe zinaleta faida badala ya hasara. Tumebaini aya inayemfaa ni aya inayopatikana katika Suratul Baqara, nayo si nyingine isipokuwa ni Ayatul Kursi. Lakini pia tumebaini mafanikio yake mama yetu huyu katika ardhi ya Tegeta yamekaa katika maneno manne, maneno ambayo yanapatikana katika Ayatul Kursi, lakini pawa ya yeye kunusurika kutokana na maadui zake imekaa katika harful aini inayopatikana katika Ayatul Kursi. Na harful aini namba ngapi? Harful aini namba 705 inayopatikana kuanzia Mwanzo wa sura wa Qur'an au mwanzo wa mushafi mpaka unafika hapo katika neno la nne katika maneno yenye pawa na nguvu kwa ajili yake. Tafiti tumezifanya, tumebaini hilo. Mama yetu katika ardhi ya Tegeta, tunakupa bishara njema, unakwenda kufanikiwa, unakwenda kufaulu, biashara zako zinakwenda kuwa vizuri, maadui zako wanakwenda kuona nao joto la jiwe kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka Ayatul Kursi ni aya ambayo inasomeka a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ndugu zangu, fi awwali marratain yuraddu fiha harfu al-ain. Ukitazama katika sura hii ambayo ndani yake ina harfu yenye pawa kwa ajili ya mama yetu huyu anapatikana katika ardhi ya Tegeta, ambayo kwake harfu yenye pawa katika kutengeneza majambo yake ni harfu la aini. Ukitazama katika Ayatul Kursi mara ya kwanza ambapo inapatikana harfu la aini fi kalimatai mutajawiratain, katika maneno mawili yaliyokaa jirani, ndio tabaini katika hali ya namna hiyo. Ndio tunaona sanuru ya mama yetu huyu, tunaona mafanikio ya mama yetu huyu, tunaona kufanikiwa kwake na kunusurika kutokana na maadui zake kunapatikana katika harufi la aini, ambayo pia katika Ayatul Kursi mara ya mwanzo tunaona imekaa katika maneno mawili yaliyojawiriana, yaliyokaa jirani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maneno hayo ni yepi? Maneno hayo ni kama yafuatayo. Neno la kwanza linasomeka yashfa'u, man dha alladhi yashfa'u, na neno la pili linasomeka indahu. Haya ni maneno mawili yenye pawa na nguvu ya ajabu katika kutekeleza na kufanya biashara zake kwa hurma na utukufu wake Allah. Mama yetu katika ardhi ya Tegeta, iwe ni biashara yenye nuru, iwe ni biashara yenye kuleta faida, na iwe ni biashara inayoikimbia hasara. Lakini kadhalika ukiyatazama maneno haya utakuta ni maneno namba 23 na neno namba 24 ndiyo maneno ambayo yamebeba uzito na pawa ya harfi ambayo harfi hiyo kwa mujibu wa tafiti za kimaarifa na ilmu imebaini ya kwamba mama yetu katika ardhi ya Tegeta ambaye ameungana nasi katika orodha ya watu 35 wa mwanzo, bila shaka nuru yake, mafanikio yake, kheri yake, biashara zake, kufungukiwa kwa majambo yake kunapatikana katika pawa ya harfu laini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika fi akhiri marratain yuraddu fihima harfu laini fi ayati lkursi jaa fi kalimataini mutajawiratain. Lakini kadhalika katika sehemu ya mwisho ambayo imetaja harfu laini yenye pawa na nguvu na kufungua fungua biashara, lakini kadhalika kufungua mazuri na faida kwa mama yetu huyu anayepatikana katika ardhi ya Tegeta, baada ya masiku matatu ya kuchunguza na kutafiti habari zake kwa mujibu wa taaluma na maarifa, tumebaini harfu hizi pia zinapatikana katika maneno mawili ya mwisho yaliyokaa jirani, yaliyojawiriana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maneno hayo yanasomeka katika hali ifuatayo: Al-Aliyul Azim, maanake wala yauduhu hifdhuhuma Wa huwa al-aliyul azim. Tunakuta harfu lain, harfu yenye pawa na nguvu ya ajabu kwa mujibu wa tafiti za kimaalumati na ilmu na taarifu. Tumepata kufahamu kwa mama yetu aliyo katika ardhi ya Tegeta, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, harufi hizi ndio harufi zenye pawa katika Ayatul Kursi ambazo zina uwezo wa kutengeneza vema biashara zake. Lakini haya yametupa tabu sana kutafiti ili kubaini wapi sulhu yake, wapi khairi yake, wapi neema yake, wapi riziki zake zinakwenda kufunguka na hazina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakwenda kumiminika kwake kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa naomba twende vizuri ili muone sasa huyu mama katika ardhi ya Tegeta, na wewe ambaye pia umejiunga nasi katika watu 35 katika grupu la mwanzo, bila shaka ufahamu na wewe pia tumepita katika taratibu zako na imetueleza katika baadhi ya aya na majina matukufu ya Allah na njia zake, na ndivyo tunaingia katika utendaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hebu tuende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hebu andika namba 23 na andika namba 24, ukijumlisha hisabu inakuja 47. Lakini kadhalika maneno haya mawili ambayo tumeona yana harfu laini ambayo ni ya mwisho kabisa katika Ayatul Kursi, Al-Aliyu Al-Azim. Utakuta Al-Aliyu ni neno namba 49 na Al-Azim ni neno namba 50. Twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. 49 ukijumlisha 50 hisabu inakuja namba 99. Maana yake hisabu ya majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa pawa ya mama yetu huyu katika Ayatul Kursi tunataka kumfanyia private yake ili mambo yake yaende vizuri, ili biashara zake zifunguke na zitoe nuru, ili faida iwe inapatikana, baraka itawale katika biashara zake na maadui wakimbie wakae mbali naye biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka Ayatul Kursi kwa ajili yake tutaisoma mara 705. Nini maana ya mara 705? 705 maana yake ndio hisabu ya harfi laini zote ambazo zinazopatikana kuanzia mwanzoni mwa mushafi mpaka unafika katika Ayatul Kursi katika Al-Azim. Ukizihisabu utakuta harfu laini zinapatikana kwa hisabu ya namba 705 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake kwa mama yetu huyu tutasali rakaa mbili sunnat alhaja lifathi larzaqi, yani sunna ya haja kwa kufungua riziki zake. Alafu kadhalika katika rakaa ya kwanza tutasoma Suratul Fatiha na Surati Duha. Kwa nini tunasoma Surati Duha? Hapa kuna maarifa makubwa kabisa biidhnillah. Lakini katika rakaa ya pili tutasoma Suratul Fatiha na Ayatul Kursi mara 705 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo tutamaliza sala yetu, tutafanya dua yetu kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, mja wako huyu fulani katika ardhi ya Tegeta, tutaji jina lake, ila pale katika dua tutataja jina lake na hii ni private, haitawekwa katika mtandao, ni sisi naye biidhnillah, kama jinsi ambavyo tutafanya sisi pamoja nawe peke yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, majambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo tunaamini Mungu wetu na Mola wetu ni msikivu, atatusikia. Na baada ya hapo milango ya biashara zake na faida zake itakuwa wazi na Allah atafanya makubwa kwa hurma na utukufu wake. Kwa utaratibu wa namna unavyotueleza ilmu inavyotutaka tulifanye jambo la mama yetu huyu ambaye yeye yupo katika ardhi ya Tegeta, inatutaka tufanye ndani ya siku ya Alhamisi na majira ni baada ya sala ya adhuhuri. Kwa hiyo na wewe pia taratibu zako tutakavyozifanya zitatuelekeza Katika aya nyingine, hisabu nyingine, siku nyingine na nyakati nyingine, haziwezi kufanana kabisa. Ndio maana tunasema panahitaji fikra, panahitaji akili, panahitaji utulivu wa kutosha, panahitaji masiku ya kutosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nyinyi ambao mnalia sana na mnasema tumechelewa sisi katika hisabu ya 35 wa mwanzo, lakini tunahitaji na sisi tuingie katika wale watakaofanyiwa na walimu wetu kikamilifu na kimaarifa. Basi tunakuambia tumetoa fursa hii kwa ajili ya vilio vya watu wengi kwa watu 35 wa pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nawe jiunge sasa hivi haraka, kwa sababu kidilei kama mlivyo delay mwanzoni, utajikuta hisabu imekamilika na wewe utajikuta ni katika watu ambao wako nje ya hisabu. Na baada ya 35 hii ya pili, sidhani kama tutakuwa na uwezo wa kufanya katika 35 tena nyingine. Kwa hiyo chukua juhudi za maksudi kama walivyofanya wenzako, na sasa mambo yao tuishaweka katika target maalum, bado kuingia tu katika utendaji na mambo yakaenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unahisi maradhi yamekuegama, basi hii ndio fursa. Unahisi biashara zako haziendi vizuri, basi hii ndio fursa. Unahisi uadui umekuwa mwingi katika kazi zako, hii ndio fursa. Lakini unahisi mambo yako hayaendi sawa sawa, hii ndio fursa, fanya mwenyewe. Lakini ukiona walimu tuna fursa ya kufanyia, basi haraka sana wasiliana nasi uwe katika orodha hiyo biidhnillah. Ndugu zetu katika ardhi ya Kenya, kina mama Ruqayya, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, awape kheri nyingi kabisa. Pia target zao zimekaa vizuri kabisa, tunakwenda kufanya majambo makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah usikose kufuatilia darsa zetu kwa hurma na utukufu wake Allah. Nuru hii mbele yetu biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.